Jumatano ya Agosti, Septemba 22. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Mimi ni Zawadi Machibya. Hii ni tafakari ya neno la Mungu inayotokana na tafsiri ya Rhapsody of Realities. Ujumbe wa leo unasema ishi ndani ya Kristo na kutokea ndani ya Kristo. Neno letu la msingi linatoka katika Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28. Nalo linasema, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 6, neno linasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Wakati Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu, tulifufuliwa pamoja naye na tukaketishwa pamoja naye juu sana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tumeketishwa pamoja na Kristo sasa, wakati huu, nyumbani, ndani yake na pamoja naye. Ndio maana tunaambiwa, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Rejea Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17. Kisha katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 6 anasema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Sasa kwa kuwa tu ndani yake tumeketishwa pamoja naye, ni lazima tuishi kwa yeye na kupitia yeye. Ni lazima tuishi na kutembea ndani ya jina la Yesu. Unaishije na kutembea ndani ya jina lake? Inaonyesha wazi kuwa jina la Yesu ni mahali, ni mazingira. Na ulipozaliwa mara ya pili, ulizaliwa ndani ya Kristo, ulizamishwa, ulibatizwa ndani ya Kristo, kwa hiyo u ndani ya Kristo. Elewa tofauti kati ya wewe ndani ya Kristo na Kristo ndani yako. Kristo ndani yako ni kuhusu maisha yako, utukufu wako. Wewe ndani ya Kristo ni kuhusu mazingira yako unakoishi. Sasa, kwa kuwa uko ndani ya mazingira haya, ishi humo. Fanya na endesha shughuli zako humo ndani na kutokea ndani ya Kristo saa 24 za siku. Haleluya! Maungamo. Ninaishi na kutembea ndani ya Kristo ambako hakuna dhambi, magonjwa, maradhi, kushindwa, umaskini na kutokufanikiwa, udhaifu au kifo. Nafurahia afya ya kimungu, furaha, amani, nguvu, mafanikio, uzuri na uzima milele yote, saa 24 za siku, mwaka mzima. Hapa ndipo mahali pangu pa urithi na mahali pa mamlaka yangu kimungu na nguvu, ambako ninatawala na kumiliki dhidi ya shetani na majeshi yake yote ya giza. Haleluya! Basi masomo zaidi tunapata kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28. Neno linasema, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Na pia katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 neno linasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na pia katika Wakolosai sura ya 1 mstari wa 27 neno linasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, Naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.